Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema maumivu ni sehemu ya mchakato wa kukomaa kiroho. Maumivu ni sehemu ya mchakato wa kukomaa kiroho. Na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako. Mafundisho haya yakafungua ukurasa mpya wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu. Amen. Maumivu ni sehemu ya mchakato wa kukomaa kiroho. Tunaposoma kwenye Petro wa kwanza 5:10, Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 5:10, maandiko yanasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu, na kuwatia nguvu. Kumbuka tunajifunza kwamba maumivu ni sehemu ya mchakato wa kukomaa kiroho. Mungu anataka kutumia kila kitu, hata vibaya, katika maisha yetu ili kutukomaza kiroho. Ili kutukomaza kiroho. Mungu hataki watu ambao ni wachanga kiroho. Mungu anataka watu waliokomaa kiroho, waliokomaa kiroho. Kwa Mungu wakati mwingine anatumia kila kitu, hata vitu vibaya katika maisha yetu ili kutukomaza kiroho. Mungu hataki imani yetu itindike. Mungu hataki watoto wake wao ni watu ambao wanatikisika. Na ndio maana nasema kwamba Mungu anataka watu wake wasitikisike. Haijalishi ni mambo gani ambayo wanapitia. Mungu hataki tutikisike. Mungu hataki tutikisike tunapopitia kwenye maumivu, tunapopitia kwenye magumu, bali anataka tumtumaini yeye katika mazingira yote, katika mazingira yote. Na ndio maana maandiko yanasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki milele. Sasa ili uwe mtu ambaye hutikisiki, wakati mwingine Mungu atakupitisha kwenye maumivu ili kukukomaza kiroho, ili kukomaza kiroho. Ni vema kuangalia jinsi Mungu anavyotutikiza kupitia vitu ili kutukomaza kiroho au ili kutufanya tusitikisike tunapopitia maumivu au mateso. Kila jambo tunalopitia wakati mwingine, hasa mambo ambayo ni magumu kwa jinsi ya kibinadamu, hasa mambo ambayo yanaleta maumivu kwenye maisha yetu, ni kwa ajili ya kutukomaza kiroho. Mtoto anapojifunza kutembea, atadondoka, ataumia, atadondoka, ataumia. Na ndio maana wakati mwingine unakutana watoto ambao wana maumivu kichwani, wana maumivu miguuni, wana maumivu namna gani, lakini ni katika mchakato wa kujifunza ya kukomaa, ni katika mchakato wa kukua. Kwa vivyo hivyo katika maisha ya kiroho kuna wakati ambapo tutapitia kwenye maumivu, kuna wakati ambapo tutapitia kwenye mateso, lakini hayo yote ni mchakato wa kutukomaza kiroho. Maumivu ni gharama ya kukomaa au kukua kiroho. Na ndio maana tunda, na ndio maana na uvumilivu unahitajika kwa mtu yoyote yule aliyeokoka. Tunataka kumjua Mungu, lakini ni lazima kujua ukomavu hauji tu. Kuna mchakato ambao tunataka kupitia. Na wakati katika huo mchakato kuna maumivu ambayo tunapitia ili kukomaa kiroho, ili kukua kiroho, ili kukua kiroho. Kukomaa kiroho ni mchakato, ni mchakato. Kuna wakati ambapo tutapitia maumivu, kuna wakati mambo hayataenda jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia, lakini yote hayo ni katika mchakato wa kutukomaza kiroho. Ukomavu wa kiroho hautokei kwa usiku mmoja, ni mchakato. Ukomavu wa kiroho hautokei tu wakati mzuri. Wakati mzuri unatokea hata wakati wa maumivu pia, unatokea hata wakati wa magumu pia, hata wakati wa magumu pia. Kwa hiyo maumivu ni sehemu ya mchakato wa kukomaa kiroho. Ni sehemu ya mchakato wa kukomaa kiroho. Hakuna watu waliokomaa kiroho ambao kupitia maumivu, ambao kupitia mambo ambayo yaliwaumiza.
Walipitia mambo yaliyoumiza, na ndio maana wako hivyo walivyo, kwa sababu walivyopita kwenye maumivu walistahimili, walistahimili, walistahimili. Ni kama tu mambo mengine tunapozungumzia, kwa mfano tukizungumzia habari ya kupata keki, kupata keki nzuri ni mchakato. Kuna vitu vingi ambavyo inabidi uchanganye na baadaye lazima vipitishwe kwenye moto, na ndivyo tunapata keki ambayo watu wengi wanaifurahia. Hatuwezi kufikia ukomavu wa kiroho bila kupitia maumivu mbalimbali, bila kupitia mitihani mbalimbali. Ukomavu wa kiroho, maumivu ni sehemu ya mchakato wa kukua kiroho, ni sehemu ya mchakato wa kukua kiroho. Uzuri ni kwamba vitu vile vyote vinavyotutikisa, vinavyotukatisha, vinavyotukatisha ndivyo ambavyo Mungu anatumia kutukuza au kutukomaza kiroho. Ndivyo ambavyo Mungu anatumia kutukomaza kiroho. Vitu vile ambavyo vinatuumiza kwa jinsi ya kibinadamu ndivyo vitu hivyo ambavyo Mungu anavitumia kutukomaza kiroho. Ukijua hili hautatikisika. Warumi 5:3-5 nasema, wala si hivyo tu, na mfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitataharika, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa. Na Roho Mtakatifu tuliyepewa. Sasa na mfurahi katika dhiki pia, mkijua kwamba kazi ya dhiki ni kuleta saburi. Kwa kuna wakati ambao tunapitia maumivu, na hayo maumivu ni sehemu ya mchakato wa kukomaa kiroho. Ukuaji mara nyingi huwa haraka wakati wa magumu. Wakati wa magumu. Na hata kanisa la kwanza wakati lilipokuwa napita magumu, lilipokuwa mapita mateso makali, na ndivyo ambavyo kanisa, watu wengi walikuwa nazidi kuokoka, na ndipo ambapo kanisa lilikuwa nazidi kusambaa. Kwa nini? Kwa sababu wakati unapopita magumu ndipo ambapo utakuwa na muda mkubwa kutosha kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Watu huwa hawakomai kiroho wakati wa raha. Hawakomai kiroho wakati wa raha. Mara nyingi tunamjua Mungu vizuri, imani yetu inaongezeka wakati tunapopitia magumu na kusimama katika imani. Na kila tunaposhinda kwenye jambo moja, hilo jambo linatupeleka hatua nyingine, linainua kiwango chetu cha imani. Kinainua kiwango chetu cha imani. Kwa watu wengi hukomaa kiroho wakati wa magumu, sio wakati wa raha, sio wakati wa furaha, sio wakati wa kila kitu kikiwa safi, sio wakati huo. Na ndio maana watu wanashuhudia kwamba nimemwona Mungu kwenye hili, nimemwona Mungu kwenye hili, nimemwona Mungu kwenye hili. Wakati mambo yakiwa magumu ndipo kukua kiroho huwa kunatokea. Huwa kunatokea. Kwa sababu wakati wa magumu mara nyingi watu huwa wanamtafuta Mungu kwa bidii. Na ndio maana hata kanisa lilivyokuwa linapita mambo magumu, na ndivyo watu walikuwa wanamtafuta Mungu kwa bidii, na kanisa lilizidi kusambaa, na mambo makuu yalizidi kuenea, na mambo makubwa yaliendelea kutendeka, miujiza mikubwa iliendelea kutendeka, iliendelea kutendeka, iliendelea kutendeka. Mungu hashughuliki na kufanya maisha yetu yawe rahisi. Mungu hashughuliki na kufanya maisha yetu yawe rahisi hapa duniani, bali anashughulika na kufanya kutufanya tuwe wazuri, wazuri zaidi kwenye kila eneo la maisha yetu. Na ili kutufanya tuwe wazuri, wakati mwingine tutapitia maumivu. Mungu anashughulika na kututengeneza, kutengeneza tabia zetu, kutengeneza tabia zetu, maana tabia ndio msingi wa mafanikio yetu ya kiroho na ya kimwili pia. Na ya kimwili pia. Kwa kipaumbele cha Mungu sio kufanya maisha yetu yawe rahisi hapa duniani, bali ni kutufanya tuwe wazuri zaidi kwenye kila eneo la maisha yetu. Anashughulika na kututengenezea tabia ambazo zitakuwa msingi wa mafanikio yetu kiroho na kimwili pia. Na tabia mojawapo ni uvumilivu, upendo, upole, utu wema, self control, moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi kwa maana ya self control. Kwa ujue ya kuwa uko darasani, utapitia mitihani mbalimbali, utapitia magumu mbalimbali, lakini lengo ni kukukomaza. Lengo ni kukukomaza. Kumbuka Mungu Anatumia hata vitu vibaya kututengeneza au kutufanya tuwe wakamilifu. Pia kumbuka kuwa Mungu hawezi kukuangusha. Amin. Hata unapopita magumu, kwamba Mungu atakusaidia, atakutetea, atakutia nguvu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kwamba maumivu ni sehemu ya mchakato wa kukomaa kiroho. Roho ya uvumilivu na iumbike ndani yako. Mungu akupe stamina ya kusonga mbele hata unapopita magumu. Mungu akupe neema ya kupiga vita vilivyo vizuri vya imani. Roho Mtakatifu akuwezeshe kupiga vita vile vizuri vya imani. Neema ya kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Basi usisahau kusubscribe, lakini kama una marafiki unaowapenda usisahau pia kuwashirikisha mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.